Welcome to Buzz Sports, another week, another moment. Na tuko hapa kama kawaida, mnajua sisi tunakuanga hapa kila wiki kuwaletea matukio especially ya zile timu kubwa ambazo zinaogopewa zikiongozwa na Shabana FC. Mambo vipi bro?
Ah, fresh.
Eh.
Ah.
Yule jamaa wetu mmoja ameepa leo.
Kama alifungwa na polisi ile akafungwa mpaka jela yule jamaa.
Alifungwa na polisi, alikuwa anajua akikuja hapa tutamlemea kiasi. Hapa uko vipi?
Ah, niko mzima nashukuru kwema.
Tabi niko poa.
No.
Shabana amepiga mtu tena.
Mlivunja banki, simngee basi pela basi.
Hela ipo. Hela ipo, nitakugawia. FC mlicheza vipi?
Ah, tulitoka sare.
Kama kawaida.
Ah.
Niliwauon. Eh?
Lakini afadhali sare kushinda kufungwa. Tulikuwa ugenini tukatoa sare ya 1-1.
FC hamnanga ugenini ama nyumbani.
Ah.
Eh?
Lakini ilikuwa mechi nzuri.
Aha.
Ilikuwa mechi nzuri lakini pia ni mechi ngumu.
Okay.
Maana ukiangalia msururu wa ligi kwa sasa vile ligi inapokwenda kwa lazima mambo yazidi kuchemka.
Mambo yanaendelea kuchemka.
Mambo yazidi kuchemka.
Lakini ligi sasa hivi imeshika moto kweli. Hakuna timu ndogo.
Ah, una timu ndogo. Maana ukiangalia ligi ya Kenya ni tofauti sana. Uweze ukawa hata unaongoza ligi kisha ukapigwa mechi mitatu tena kulipa nambari mwisho tena. Ndio ilivyo hivyo ligi, lakini ni vizuri kwa manufaa ya ukuaji wa mpira wa Kenya. Naam.
Otherwise progress ya Ambani iko vipi?
Ah, Ambani iko salama. Ah, ukiangalia mfumo ambao anatumia na mfumo ambao ulikuwa unacheza hapo mbeleni. Hakika ni mpira ambao kwamba unasisimua na unaonyesha, unaleta ladha kwa baadhi ya mashabiki.
Na tuzungumzie Kelly Madada.
Ah, yule mtoto ni dhahabu bwana. Yule mtoto ni dhahabu bwana. Yaani kila mechi anazidi kufanya jambo mpya. Kila jambo anafanya jambo mpya. Na ukiangalia ile confidence ambayo anacheza nayo mpira ni iko to another level.
Na ukiangalia FC Leopards ya sasa na uangalie FC Leopards ya Trucha, maybe unaweza sema tofauti ni gani?
Kuna tofauti kubwa maana unajua mfumo ambao kwamba alikuwa anatumia Thomas Trucha ilikuwa na kukaba sana. Yaani kama vile alikuwa anaogopa kwenda kufungwa na anaogopa kufunga pia. Sasa alicheza mfumo wa kwenda kukaba sana ambao pia ulitudhuru kwa njia moja ama nyingine. Maana kuna baadhi ya mechi ambayo unaangalia tulikuwa tunakaba nini. Wewe huwezi kuwa unakaba na hujafunga goli. Sasa unazuia nini? Shona. Lakini mpira ya Boniface Ambani, hata Fred Ambani sorry. Tunafurahia hata sisi maana tunaona ni mpira ambao kwamba ni tikitaka ambayo sisi tumezoea tangu jadi. Unajua mpira wa FC Leopards ni tikitaka. Na mpira unacheza kwa nyasi, unabusu nyasi ukienda.
Kama Shabana, tutumia tu Shabana kama example.
Na Shabana kidogo hatufikii kwa tikitaka.
Bro.
Timu ambayo kama naweza sema kidogo inatufikia kwa tikitaka ni Kariobangi Sharks.
Sharks ndio wanaongoza, alafu Shabana.
Bwana. Shabana mpira nyinyi mpira wenyewe ni aina gani? Mwachukua mpira, mwatupa kwa winga, mmeweka kwenye goli. Lakini angalia mpira wa FC Leopards,
Basi haujatazama Shabana,
mfumo wetu unaanzia kwenye goalkeeper, kwenye mabeki, ukikuja ukitambaa. Na huo ndio mpira ambao kwamba ni wa kisasa. Wale nilikwambia sasa ile kupata mpira ya aina hiyo, ukiwa na wachezaji ambao wamezeeka kiumri hawawezi wakaucheza. Sababu mpira wa kisasa inataka vijana, sababu ni mpira na kasi. Naam.
Kwa kifupi unajaribu kusema kwamba FC Leopards hawatafuti kocha.
Atampa huyu muda kwanza, manake ni swala ambalo kwamba linafaa kuangalia kwa makini. Manake Boniface Ambani ana uwezo. Yaani pia inaashiria kwamba makochi wazawa wa nyumbani hapa wana uwezo.
Fred sio Boniface.
Fred Ambani ni ambaye ni kochi mzawa na anaashiria ya kwamba pia hapa nyumbani kuna makocha wazawa ambao ni wazuri wanaweza kufanya lolote jambo.
Kulikuwa na fununu fununu kwamba huenda Salim Babu akaja akimaliza mambo yake ya under 17.
Nadhani ofisi kuu inamtarajia pia amalizane na shughuli ya kitaifa. Alafu kisha kisharejea ndio tutajua mbivu na mbichi.
Na kwa sasa hivi nyinyi kama FC Leopards, kabla toa Shabana kwa hilo swali.
Naam.
Sasa timu gani ambayo inawatishia zaidi? Shabana nawe tuitoe, sasa tuitoe. Hiyo imewalemea.
Shabana ndairudisha tu. Ah, hajatulemea, maana ligi haijakwisha. Unajua unasema mtu amekulemea wakati msimu umekwisha, amekupiga home and away, hapo unasema kweli kweli msimu alinilemea.
Si lazima, si lazima, si lazima.
Lakini bado ile nasema hakuna timu ambayo inanitishia kwa sasa. Na mtu yote ambaye amenifunga mzunguko wa kwanza ana deni langu atalipa.
Hakuna mtu anayekutishia.
Hakuna.
Next unacheza na nani?
Bandari.
Mama yangu.
Kwa historia Bandari mechi imerudishwa hapo, Mumias inafanya marekebisho.
Mumias. Imerudishwa wapi?
Dandora Jumapili.
Hii Jumapili.
Hii Jumapili. Yeye ana historia, hana historia ya kunifunga Nairobi kwanza ujue.
Lakini wale mnaweza wapiga.
Sisi tunaweza wapiga. Bandari hana historia ya kunifunga Nairobi. Hana.
Inaweza kuwa mara ya kwanza.
Yeye hata haiwezi, hata wenyewe wanajua. Wanakuja wakijua pa alama zinapotea. Hawawezi.
Tumzungumzie Kogalo. Timu imesambaratika ile.
Wale wana tatizo. Kwa mwenzangu leo ampiga rusa bila rusa.
Kabisa. Alikuwa kae hapa. Kiti chake ndio hiki. Hayupo. Polisi
Jamani, wakianza kimbia kwenye show, si mpaka uwanjani watakimbia.
Nilimwambia polisi sio timu sahi, wame pick form. Ule Mrwanda Burundi hajapoteza mechi yote.
Amepoteza moja yangu.
FC Leopards
Amepoteza moja.
Alipoteza moja.
Mimi hata polisi wakileta Mourinho nitamfunga tu. Hata wamlete Pep Guardiola nitamfunga tu. Ule ni kama yani ni kama ni mke wangu niseme cha moyo. Kwenye ligi hajanifunga hata goli.
Alafu yeye akipata gol
Anampiga.
Da. Shabana FC.
Tore Bobe.
Boss. Boss. Hey. Wajua tumempiga nayo ongoza jedwali.
Ule anasema kushikilia anashikilia.
Sio kushikilia, Nakwambia tumempiga yule ambaye anaongoza.
Hana uwezo. Wewe nakubaliana.
Hiyo inaashiria nini?
Inaashiria yule pale juu kwanza pale hana uwezo kwa pale juu.
Si ati hana uwezo.
Hana uwezo kwa pale juu. Wewe siku unashikilia mpaka wakati unaanza kumaliza mzunguko wa kwanza, unaanza unapigwa mechi ya kwanza, unaenda unapigwa ya pili, unatoa sare sijui ngapi. Sasa inaonyesha huna ustamilifu pale kuketi pale juu. Na ndio maana nasema katika vile mechi zinavyosonga, ukiangalia katika kuanzia nambari 1 mpaka nambari 10 katika ligi hii, anaweza akatoa ubingwa.
Kuanzia nambari 1
mpaka nambari 10 wana nafasi kubwa sana ya kutoa ubingwa.
Mi ukiniuliza, timu zitabeba ligi ni either Gor Mahia ama Shabana.
Nakwambia Gor Mahia msimu huu hawezi kuchukua ligi.
Watachukua. Unajua kwa nini? Gor Mahia ni timu moja ambayo wana uzoefu. Namba 2, Gor Mahia second leg kwa ligi zote ambazo wamecheza, kupoteza mechi inakuwa ngumu sana.
Sasa mechi hii msimu, ukiangalia msimu ambao wamechukua ligi, mzunguko wa kwanza hawajapoteza mechi zaidi ya 4. Ligi ya Kenya kupoteza mechi zaidi ya 4 5 kuzirecover kule mbele na maana yake kile kitu inasaidia ni timu ambazo pia ziko mbele hazisongi.
Lakini inategemea Ndio nakwambia usiangalie kwamba amepoteza ngapi. Gap. Gor Mahia yuko namba 5 sasa hivi. Pointi karibu 4. Difference ni karibu point 4 5 hapo.
3.
3. Sasa wananiambia nini?
Na mimi ameshinda point 4 sababu mimi sina uwezo pia.
Wewe uko namba?
Mimi nina namba 6, na 6 7. Lakini
huwezi kuwa namba 6 na Shabana ukuwe namba 6.
Nilikuwa namba 7.
Huko. Unajua
Namba 1 amenishindia point 4.
Ndio nakwambia Gor Mahia bado ni favorites.
Mbona mimi nisiwe favorite na pia zile point mimi pia Yeye ana kiporo na mimi nina kiporo, sio?
Okay, FC Leopards. FC Leopards ni timu moja tukianza kuongelea trophies tutakuwa tunadanganyana.
Liverpool amekaa miaka ngapi?
18.
30.
Oh, 30. Wakabeba. Lakini hizo siku zote ndio wakuje kubeba walikuwa wanaonyesha dalili.
Hakuna dalili. Kuna siku ndio wamezembea kabisa kabisa.
Walikuwa wanaonyesha dalili
Msimu wa 31 sasa ile ungeandika 31 ndio alikuja wakachipuka. Ukiangalia ligi hii ya kwetu kwa sasa kama first leg ilikuwa kama kawaida inakuwa unaona nambari 1 akona hata ameshingia alama 30. Lakini msimu huu angalia tofauti kubwa sana. Ndio maana nimesema hapo awali kuanzia nambari 1 mpaka 10 ana uwezo wa kutoa kombe hili.
Unaona FC Leopards, the reason why anakuambia nyinyi bado ukilinganisha na Liverpool, Liverpool walirudi nyuma wakasema hapana. Hapa lazima tutafute strategy. Ndio ile wakaenda wakachukua mavijana Southampton nini nini nini, wakaleta kocha ambaye angeshinda hilo taji. Wakashinda taji. Dalili nikikwambia Liverpool walionyesha dalili. Kuna wakati walikuwa wanashinda ligi. Kama waweza kumbuka Steven Gerrard akateleza na hivyo ndio ligi iliwatoka. FC Leopards nyinyi hamjaonyesha dalili jamani.
Sasa ndio msimu tunaonyesha dalili. Ndio msimu tunaonyesha dalili.
Namba
Ukiangalia unajua ni namba 7 ambaye kwamba angalia namba 7, nambari 1 ameshinda alama ngapi?
Basi kama
Ngoja sasa nikwambie, sasa sikiza. Nambari 1 sijacheza naye. Na ameshindia alama 4 na mimi na mechi moja sijacheza.
Ni sawa.
Chenye mimi najaribu kuambia ni hii. Kabla tukuzungumzie wewe, wacha tuzungumzie namba 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Huwezi ukatoa kama unazungumza kutoka nambari 1 mpaka nambari 10, top 10.
Kivipi?
Maana yake ukiangalia idadi ya alama, unaangalia idadi ya points na tofauti yake ni gani?
Kivipi? Sasa issue yangu ni ndio tuanze kuzungumzia. Wacha tuanze na yule, ndio tuje mpaka tukufikie.
Mimi nakataa. Na mimi siwezi nikalikubali. Na mimi siwezi nikazikubali. Siwezi nikazikubali. Maana yake pia mimi nina uwezo kutoa ubingwa.
Je, wallahi hamna. Silva.
Tusubiri basi.
Na mimi husema papa hapa. Shabana watabeba ligi mbele ya FC Leopards.
Hakuna. Na sisi hatutakubali hiyo maneno. Hatutakubali hiyo maneno.
Boss.
Hatutakubali hiyo maneno.
Levis Opio anatoka FC Leopards.
Sijapata habari kamili, lakini najua alikuwa na maumivu, lakini amepona, amerejea mazoezi.
Kuna fununu kwamba yeye amesema anataka kuondoka FC Leopards, watafute mwenye atakayechukua nafasi yake.
Kwa sasa nani anashika? Wakati alikuwa majeraha.
Kuna kipa.
Katasi. Sasa yeye kwanza ajue uko kwenye mkataba. Na kuna kama anataka kuvunja mkataba kuna utaratibu wake. Huwezi endelea kwa media ukasema navunja mkataba. Ina utaratibu wake kisheria, kimpira. Kwa maana yake si klabu ikivunja mkataba wake si atapeleka klabu kwenye kesi.
Kweli.
Sasa pia sisi akivunja mkataba kiolelolea pia sisi tunampeleka. Sababu sheria lazima ifuatwe Moshi. Football ni mchezo ambao kwamba haina shortcut mwanzo. Lazima nidhamu ifuatwe. Na mimi namwambia Opio, maana yake mimi namjua. Awache uoga. Mimi namjua tangu jadi. Hata leo hii akija Shabana, aone yule goalkeeper wenyu kwanza anamweka kwenye benchi ndefu, acheze na nini.
Hakuna woga.
Sasa hiyo unaanza. Oh, ni mgonjwa sijui na nini. Lakini asiogope competition. Ile ipo na mwenzake ameonyesha kweli anaweza kumpiku. Sasa yeye akionyesha uzembe na kusema mimi kutoka naenda sijui na nini, basi career yake itakuwa ni kama haina msimamo, haina ile mstahimili kamili. Maana ndio tabia yake. Alipokuwa Gor Mahia aukaa hata miezi mitatu. Maana alipoona hapa sitacheza akatoroka. Sisi ndio tumemrescue. Wakati kila mtu amemkataa katika ligi hii. Sijui kama una habari hiyo.
Najua.
Kila mtu amemkataa, sisi tukamchukua. Kwa hivyo lazima aheshimu ile sahani ambayo unakulia, usidharau. Iheshimu. Sababu ukitaka kuitupa kuna sheria ya kutupa. So ukitupa itavunja dirisha. Sasa lazima uchukue hata uweke mahali kwanza. Kwa hivyo yeye kama sina habari hizo za kutaka kuvunja mkataba, ile ninachojua ni alikuwa na maumivu, amepona na amerejea mazoezi.
Na FC Leopards ndio mshinde, okay, for example tuseme leo mnatafuta ligi. Ni mchezaji mgani ambaye ni wa timu hizi pinzani ungependa sana FC Leopards wamchukue ili nafasi zenu za kubeba ligi ziweze kuwa hai?
Mimi naweza penda Maloba, City Stars.
Oliver.
Oliver Maloba. Ni mchezaji naweza mpenda Oliver Maloba, City Stars na Caleb Olilo, Posta Rangers. Hao ni wachezaji ambao kwamba wanaweza kufanyia chochote kitu muda wote. Wakipata wachezaji wengine wazoefu kama wao, ni wachezaji wazuri katika ligi hii. Ni wachezaji wazuri sana.
Mkiwapata au mnabeba ligi?
Maana hizo ndio nafasi ambazo tunataka tujaze kidogo. Ukiangalia FC Leopards haihitaji sajili nyingi sana Januari. Pengine 3-4. 3-4. Na hiyo namba 8 huenda tukaleta mtu mwingine asitaki kumtaja jina. Nitamroga.
Bwana, sisi tunaroga timu zina uwezo wa kubeba ligi. Hizi zingine tuwarogeni.
Umeona ndio maana leo hajaingia hapa, ameshapata ni kama ashapata habari hiyo. Huyu bwana wa Gor Mahia leo hajakuja katika show, amesikia kuna msajili anapigwa FC Leopards, Victor Mugubi Wanyama.
Anatoka.
Bana leo akatoroka show. Wote wameshaogopa.
Victor hawezi cheza FC Leopards.
Mbona asicheze FC Leopards? Alikuwa wapi kwenda cheza FC Leopards?
Ha?
Si amecheza ndio kaenda, lakini amecheza.
Ile ilikuwa kupitia tu. Alicheza mechi ngapi?
Amecheza season ya 205 206.
Season nzima? Wewe unaota.
Ndio akarudi akaondoka zake. Sasa yeye mwenyewe amesharejea nyumbani.
Alicheza mechi ngapi? Victor Wanyama alichezea FC Leopards mechi ngapi?
Alicheza karibu nusu msimu. Sasa si ni kucheza, lakini ni wetu bwana.
Sasa msimu mzima bana.
Ni mtoto wetu.
Lakini hatachezea.
Atacheza, nakwambia.
Sasa akiwachezea mnabeba ligi.
Sasa nani mwingine anatuingiza hapa katikati, katika misafu ya katikati nani? Huko na Musa Undo nambari 6.
Magoti.
Victor Mugubi Wanyama ana injury yule jamaa.
Magoti sio injury, imechoka, magoti imechoka.
Ana injury. Hakuna kuchoka. Sasa ametoka kucheza kule nchi za nje. Uko na Musa Undo nambari 6. Victor Mugubi Wanyama nambari 8. Kenny Madada nambari 10. Unatarajia nini?
Ligi. Hiyo ni ligi.
Hii ligi ya Kenya hii. Sioni nani anaweza kumpiga Victor Wanyama, sioni kabisa. Sioni.
Na tutoke nje kidogo. Leo maybe hatakuwa warefu sana now that jamaa wetu ametoka hapa, tulikuwa tunamchekelea kiasi.
Ametoroka.
Kuna timu ambayo inasuasua sana yenye haieleweki, inaitwa Ulinzi Stars. Maybe wewe ukiangalia Ulinzi Stars ni wapi wanaenda kombo?
Ulinzi Stars ndani tatizo lilikuwa wale wachezaji ambao kwamba Kimani alikuwa mwasajili hawangewafukuza. Maanake iliashiria kwamba wao wanataka wale majeshi jeshi tu.
A new crop.
Sasa itawachukua muda na imekataa kuclick. Maanake ukiangalia ligi mzunguko wa kwanza unakamilika, hawaoneshi ile kujeli. Sasa itawachukua muda na ndio makosa ambayo kwamba coach Nyaudo alifanya. Angeweza kuwaweka wale vijana ambao waliwapata pale, aanze ligi msimu na wao. Kama ni mabadiliko kidogo kidogo, yani pole pole. Si kuchukua vijana wote ukawatupa tena ukaanza upya, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Na ligi ya Kenya kama kwa mechi hizi nne, ndani ya mechi nne kukamilika kwa mzunguko wa kwanza. Kama hata jiridimu kwa mechi nne zinazokuja za msimu wa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili atajipata mahali taabani sana.
Ataona moto.
Nadhani wewe unaweza kumwambia historia kama hapo. Mzunguko wa pili ukikupata kama uko chini, hata sio unajua si mchezo.
Boss, ilikuwa kila game unaona ni kusweat. Kila game unaona ni kusweat.
Sasa unaona ndio hiyo.
Ukisha sweat bado matokeo hayaji. Da.
Ligi ya Kenya iko hivyo. Mzunguko wa pili ukikupata chini, unakuwa na tatizo kubwa sana. Yaani wewe kwenda nyasi ni rahisi.
Tuangalie hizo mechi za weekendi, maybe unaona mkicheza vipi na Bandari?
Bandari mimi nina imani nitamfunga. Nina imani nitamfunga. Sababu unajua mpira saa nyingine unachezwa na unaangalia stats. Yeye tangu jadi hana historia ya kunifunga Nairobi. Na ipo Dandora. Pale nilisema ni Leopard's Den. Pale ni makaburi, pale ndio vichinjioni, pale unakufa unazikwa. Na ishadhihirika tayari.
Wazi.
Sasa aje akijua anakuja katika mazingira ambayo si rafiki sana kwake. Wale washabiki ni wengi, lakini pia itakuwa ni mechi ngumu. Wachezaji wetu lazima wajitume, lazima waoneshe wana hamu kweli ya kwenda mbele. Naam.
Mechi ya Shabana unaonaje dhidi ya Mathare?
Ni mechi nzuri, ila Shabana ana kipaumbele ya kushinda mechi hiyo.
Si kipaumbele, sema tu hivi.
Nasema hivi sababu
Ni mechi nzuri na Shabana watatoka na ushindi. Nini ngumu hapo kusema bro?
Kwa hii ligi huwezi kusema, kwa ligi hii nakwambia Mathare pia unajua wana uzoefu wa Dandora.
Boss. Sema hivi, hii mechi nzuri, mechi kali, lakini mimi naona Shabana watatoka na ushindi. Manake hiyo ndio kitu itafanyika.
Ile matokeo Shabana zapata pengine sare Nairobi.
Shabana
Shabana anapata sare.
Mbona utujui wewe?
Sasa ndio mtajua mwenda wazimu.
Mbona utujui wewe?
Hakuna kitu mbaya kukutana na mwenda wazimu ambaye anatembea bila anatembea uchi. Afadhali upatane mwenda wazimu ambaye amevaa nguo. Lakini mwenda wazimu Mathare United ambaye
Eti Mathare nitoke sare na Dandora.
Ama hata kufunga atakufunga.
Haya, wacha nikupe ujumbe. Siku ya Jumamosi saa ni saa 10. Shabana dhidi ya Mathare United na mfunga mabao 3.
Subiri langu jicho.
Hakuna cha lako jicho.
Lakini kile ninachokijua mwenda wazimu kupigwa Dandora mara ya pili ni ngumu sana. Ule mtu ana uwezo wa kumfunga mwenda wazimu ni mimi peke yangu. Alikula magoli 4 pale, aliloa magoli.
Huyo mwenye alipiga Mathare 4, mimi nilimtandika nikaua. Jibu nalo.
Nilimkopesha tu mapointi 3. Unajua siku zote mimi namuokoa. Hata namsubiri zangu atanilipa.
Jibu nalo na leo utakuwa wafupi hivyo manake
Wacha kwanza nimjibu Achar George.
mwambie muongeleshe.
Achar George na timu lako la Bandari. Kwanza mjue kwanza Chui Apapasi tako lililoko kwenye dera.
Ah?
Anagwara.
Hebu rudia.
Chui apapasi tako lililoko kwenye dera. Anagwara. Kwa hivyo Wachari George na timu lako mjiandae. Wajiandae.
Chui hapapasi.
Chui hapapasi tako lililoko kwenye dera, anagwara.
Mtu atagwarwa.
Na mtu atagwarwa.
Lakini hao nao wapige tu. Hao wapige tu.
Ule mtu atagwarwa ule.
Thank you guys, and thank you for always supporting. Keep on subscribing. YouTube Buzz Sports, pale Facebook pia follow Buzz Sports, X formerly Twitter, follow at Buzz Sports. Until next time, see you guys.